Ndani ya nafsi yangu nasema kama ninafanya jambo hili kwa dhamira njema, si kwa kumwonea mtu, kwa haki, Mwenyezi Mungu atanisaidia. Tufike sehemu nchi yetu iwe na nidhamu, fedha za serikali ziwe za serikali. Kwa kipindi kirefu mali ya serikali, fedha za serikali ilikuwa haina mwenyewe.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema katika kipindi cha miezi 6 ya uongozi wake anaamini ametengeneza maadui wengi, ila hatosita kuendeleza kuchukua hatua kwa ajili ya wanyonge ambao kiu yao kubwa ni kupata maendeleo ndani ya awamu yake ya 8 na kufurahia uongozi wake, huku akiamua kupata maendeleo ya kiuchumi.
Na wafanyakazi wasiowajibika, ndio ile nilozungumza kuhusu uwajibikaji. Mfanyakazi wa hospitali, mzazi anakuja, unatoa lugha chafu, haya ndio yanataka yashughulikiwe. Lakini huyu tukimshughulikia, mjue kwamba ana ndugu zake na jamaa zake watanuna. Turudi nyuma tujiulize mambo mawili tu. Hii ina faida kwa nchi? Wanaofurahi wengi kuliko wanaonuna? Ukipata majibu hayo endelea. Hawa wala hatutuonea haya, tutawafukuza kazi, hakuna njia nyingine.
Akizungumzia kuhusiana na viongozi wazembe, Dr. Mwinyi amesema amekerwa sana na viongozi hao ambao husababisha kuitia serikali hasara kwa kuwa na wafanyakazi hewa na wagonjwa hewa ambao wanaifanya serikali kukosa kuwaletea wananchi maendeleo, na amesema hatosita kuwachukulia hatua wale wote wanaofanya vitendo hivyo.
Mimi sitaki kuja kuonekana kwamba nilitoa ahadi hewa. Leo kwenye serikali kuna watumishi hewa, kuna wanafunzi wa vyuo vikuu hewa, kuna wagonjwa wanaopelekwa nje hewa. Lazima tuchukue hatua. Hatufanyi hivi kwa sababu nyingine yoyote, mtu asije akakaa au akasema kwamba tunamdhalilisha mtu hata kidogo. Nia ni kujenga. Hapo hakuna uwajibikaji, hapo hakuna nidhamu ya fedha, hapo maana yake lazima tuchukue hatua kali. Ninavyowaondoa hawa wakuu hawa, wazeko, wazawa, wanani, na nitaendelea kuwaondoa, mtasikia. Sifanyi hivyo kwa chuki, wala sifanyi hivyo kwa kusema mimi namkomoa mtu. Nafanya hivyo kwa sababu watu hawawajibiki. Hivi kweli tukiwa tunajenga barabara inachukua miaka miwili mitatu, si wengine watoa huduma za maji tusubiri miaka mitatu ishe ndio tuweke maji? Haiwezekani mambo kama haya.
Kuhusiana na maradhi ya COVID-19, Rais amesema serikali ya Zanzibar haijamlazimisha mtu yoyote kuchanja chanjo hiyo, bali kila mmoja ana haki ya kupata huduma ya chanjo bila ya kuingiliwa mtu uhuru wake.
Ndugu zangu, chanjo ya korona ni hiari. Hakuna mtu atakayelazimishwa kwenda kuchanja kama hataki. Lakini tusikubali kufikishwa sehemu tukaambiwa kwamba watu wakichanja wanakufa. Dunia yote inachanja. Leo tumesema hivi kwamba mamlaka ya Saudi Arabia ishasema mahujaji hawatopokelewa kama huna chanjo. Mimi kama kiongozi wa hii nchi nifanyeje? Niseme basi msende? Nimesema tutaleta chanjo, anayetaka akachanja, asiyetaka aache.
Akitoa shukrani, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Kaskazini Unguja, Idi Ali Ame amempongeza Dr. Mwinyi kwa kuongoza vizuri nchi ya Zanzibar kwa kuleta maendeleo pamoja na kutoa ushirikiano kwa kutimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Niseme tu Mheshimiwa Rais, kama alivyosema mwenyekiti, sisi wa Kaskazini tuko na wewe bega kwa bega katika kuhakikisha malengo yako ya kuleta maendeleo Zanzibar na umoja wa Zanzibar yanafanikiwa. Tutashirikiana na wewe katika mambo yote ambayo tuna hakika nia yako ni kuleta maendeleo.
Naye mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Ayub Mohamed Mahmud amesema mkoa wa Kaskazini Unguja una matumaini mapya kwa uchumi mpya wa bluu ambao amekuja nao Rais Mwinyi na kuunga mkono pamoja na kushirikiana kupata maendeleo.
Mkoa wa Kaskazini Unguja una matumaini makubwa sana mapya. Ule uchumi mpya unaozungumzwa ule ambao mwenyewe hapo umekuwa mfano kuutaja, unaonwa zaidi huku kaskazini. Kila mahali, kila mtu wa kaskazini kwa sasa ana matarajio ya jambo fulani kwenye mkoa wetu.
Wakitoa changamoto zao zinazowakabili wanachama wa CCM mkoa wa Kaskazini Unguja, wana haya ya kusema.
Bumbwini Makoba kuna pesa za kaya maskini hatupewi kwa sababu gani?
Kwa hiyo nachokuomba Mheshimiwa Rais, na sisi tuangalieni ajira kama tuko Kilombero. Kwa hiyo sisi mpaka leo ajira hatuna.
Sitogombea tena mkoa huu. China yoyote. Nimeshachoka na majungu. Mheshimiwa, nishachoka na majungu.
CCM oye!
Mheshimiwa, kila kika cha mshinda. Nisiseme ati kuna jambo linaharibika, nisiseme. Nasingiza kile jambo, niiteni basi. Si mnaona mnakosea, mnaogopa nini? Mie Simba. Niteni, mie Yanga tu, wananchi, niteni.
Ziara hiyo ya Rais wa Zanzibar iliyofanyika mkoa wa Kaskazini Unguja kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa lengo la kutoa shukrani kwa mashirikiano yao ya kumpatia ushindi wa kuwa rais ili kukuza na kuendeleza maendeleo ya chama hicho. Ili kupata video zetu usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaituni Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.